Siondoki mpaka unitumie hela, na ninahitaji 100,000.
Shingapi? Acha basi niandike.
Nyingine ujifunze kujiongeza.
Ah.
Unaongea na Mohamed kutoka huduma kwa wateja. Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Steven Moses, niko hapa Buza. Samahani, naomba tuongee haraka haraka.
Karibu Steven, nikuhudumie.
Asante. Mimi nilikuwa natuma hela kwa bibi yangu Katavi ili anunue dawa ya wadudu wa shambani. Sasa nikakosea, nimetuma vibaya, nimetuma kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba mnisaidie irudi sasa hivi, irudishwe kwenye hii simu yangu.
Steven, pole kwa changamoto. Namba iliyotuma kutuma pesa ndio hii?
Ni dada, tuongee haraka haraka, ni hii niliyotumia, maana mimi nimekosea, nimemtumia mtu mwingine.
Sawa. Samahani, unaweza kunitajia majina pamoja na mwaka wa kuzaliwa?
Ndiyo. Majina, mimi naitwa Steven Moses Musa, nimezaliwa mwaka 1991. Naomba nisaidie, nimetoa muda si mrefu.
Steven Moses Musa, pole kwa changamoto. Naona ulituma hela kama dakika 6 zilizopita
Ni hiyo hiyo dakika 6 ndiyo. Irudishe.
kwenda kwa Mwajuma Sumani.
Ndiyo.
Sasa hela hii inaonekana imetolewa, yaani imetolewa kama dakika 2.
Imetolewa. Dada, mbona mzembe? Na tokea tumeanza mimi ningeshangaa. Ulikuwa unajivuta vuta sana. Hivi ukifukuzwa hapo kazini utalaumu mtu wewe. Kwenye kumbe kazi mnakuwaga wapole. Sasa unaniambia imetolewa muda gani?
Imetolewa kama dakika 2 zilizopita. Steven, pole sana. Unaweza kuwasiliana na
Ni sema msikiliza dada bwana, naweza nikwasiana wasiliana mtu nimekosea bwana. Hivi hela yangu si bora ningeenda kutengeneza mkeka vizuri na Lion Bet. Sasa hivi singekuwa nasubiri hela. Wai, Simba mbona kama iko serious sasa?
Zamani ulikuwa unamchukulia kama swala. Sasa hivi ni Simba.
Lazima mbona kama mnakuja ezi sasa mnakuwa serious nyinyi.
Alafu sasa hivi unajua hawasajili tu wachezaji, wanasajili madude. Kuna hilo linaitwa Limpanzu.
Mpanzu wewe umemuona huyo Mpanzu anajua, mwambieni hapa Bongo.
We, Mpanzu juzi amefunga goli usingizini.
Unajua
Sasa jiulize mtu kalala anafunga.
Mpanzu mpira anajua, msije mkawa mnamtayataya tu kwa sababu wako mafuta. Mayele alistuka mapema kaondoka. Na hizi kinachekaga. Kinachekaga kikiona ya Dube.
Na
Dube jana kafunga goli maskini ya Mungu analia. Unalia ni cheza mpira, si unalipwa mshahara wewe.
wewe mzuri, wewe Dube, swala la kulia unajua kwa sababu gani?
Alihisi washamroga maskini ya Mungu.
Aliombewa mpaka kufunga kaombewa.
Wabongo wachezaji wachawi. Roga na wewe.
Lile chozi la Dube linaitwa chozi la upako.
Wapata
Na hapo ameombewa na mchungaji, ana akaunti Instagram.
Ah, kuna picha ilitrend anaombea wewe Dube bwana, walikuwa nako. Basi huyo mchungaji anajiona noma. Ni wakati tu ulikuwa umefika.
Akiombewa na Mwamposa sasa atafunga magoli hata amekaa nyumbani.
Kuna mchungaji wangu mmoja hivi yuko nani kule Buza kule. Sasa hivi kahamia Vingunguti, watu wamemitikia muongo. Ingetokea kama baada kakuombea wewe, alafu kafunga goli, wewe angekwambia mshahara wote wa mwezi huu Disemba mniletee.
Alafu angekuwa anamsumbua, angekuwa anamwambia niamini mimi kuliko injinia.
Kaka, mpumbavu. Hapa tumekuja kufanya nini?
Fanya tangazo.
Leo sifanyi mitangazo.
Kwa nini ufanye?
Mwambie kabisa pia mfanye.
Yaani mauza furniture sasa nyie ndo mnaamua kukojoa mhalifu kitanda, si ndio? Nini maana yake? Naelewa nini hapo? Wesele, hebu nitazame usoni. Nitazame usoni. Wewe ndo umekojoa. Wewe. Karibu. Wewe niongee na mteja. Karibu. Karibu.
Karibu karibu sana, hapa ndio PM Furniture kwa ajili ya furniture bora na zenye quality Tanzania hii ni PM Furniture peke yake. Karibu sana. Karibu sana.
Hewa safi kabisa.
Hewa safi na hata bei zetu ni affordable. Tanzania wote anaweza kumiliki furniture yake. Sije kuogopa vioo hivi ikakutisha.
Sawa. Hii sofa shilingi ngapi?
Full set ni 990,000.
900,000?
Na 90. Tuko kwenye punguzo.
Ile pale.
Hii 2,300,000 tuko kwenye punguzo kwa sababu tulikuwa tunauza milioni 3. Unajua msimu wa sikukuu.
Okay. Hii mito shilingi ngapi?
Hii mito ni 15,000.
Eh?
Moja 15,000.
Moja 15,000? Moja.
Sema tuko kwenye punguzo.
Hapana, nilikuwa na hela ndogo.
Ndio maana sema zungumza hapa ndo PM Furniture. Wauzaji wa furniture bora na quality kweli kweli. Wewe sema kiasi ulichokuwa nacho. Nini nyie? Unasema, unanisikia?
Baba, mule mteja hamna, afuata sio?
Ila haiongei. Nyie nimewaleta ofisini hapa ndo ada zinakopatikana. Tulieni, msidharau wateja. Kosa la kwanza kumdharau mteja, pesa haiongei. Huenda ana pesa yule. Sawa, kaa chini. Ehe. Karibu, nasikiliza.
Sasa huu nilikuwa nimeupenda sema na hela ndogo.
Zungumza, zungumza, wana sisi hapa PM Furniture.
Sasa mimi nilikuwa na hela ndogo, ngoja
Shilingi ngapi? Sio unaongea.
Nilikuwa mbali kidogo.
Alisema hapa PM Furniture kwa ajili ya wageni.
Sasa madogo jambo.
Wanangu wale. Likizo, unajua shule zimefungwa.
Sasa nilikuwa mbali, mimi nilikuwa na 2000. Nilikuwa na 2000 tu.
2000. Kaka mtu. Lipia.
Na?
Twende ukalipie.
Sasa. Risiti mnazo?
Ndio twende, si unalipia pale unakupa na risiti.
2000 ni mzima kweli huu kweli? Ngoja na ile pale nani au shilingi ngapi?
Wewe.
Eh?
Toka nje. Toka nje.
Hii sofa.
Acha, toka hapa. Toka. Toka.
Hii huku.
Hapo nimekwambia toka, toka.
Hii huku na
Wewe, sogea.
Wewe usipokuja kama ninakuja kutoa tena hela hapa au kuweka, mimi sio TX. Wewe jitahidi tu, pambana ufike kuepusha lawama. Mbona unacheka? Matangazo umeona lakini ya show.
Sijaona, nilikuwa sina wifi, kwa hiyo
Wewe hujasikia taarifa za wana kokote?
taarifa za wana nilikuwa nazo, ila show sijajua lini.
Eh. Show tarehe 20. Tarehe 20 unajua ni lini? Mlimani City. Show Mlimani City. Kwa hiyo wewe usipokuja kama ninakuja kutoa tena hela hapa au kuweka, mimi sio TX. Wewe jitahidi tu, pambana ufike kuepusha lawama.